Kama ambavyo unaweza kunufaisha watu wa Namanga, unaweza kunufaisha watu wa Rorya na kadhalika. Bado uchumi wa boda ya Tunduma umekuwa ni wa kufukuzana fukuzana bila sababu yoyote ya msingi. Tunaweza tukajipanga, vijana wa Tunduma tukawa matajiri, tukanufaika na biashara ya boda, tukanufaika na fursa za boda. Na hilo jambo nataka niwahakikishie kabisa, ninalijua, ninalo na ninakusudia kwenda kulifanyia kazi. Wala msiwe na wasiwasi kabisa, masela wenzangu wa Tunduma. Hiyo nataka niwahakikishie. Hii biashara ya kwamba tunaendelea kula vumbi hapa badala ya kula dola na kwacha hapa, hiyo haiwezekani. Hapa tutaendelea kula dola, tutaendelea kula kwacha, tutatengeneza matajiri, tutatengeneza pesa na maisha yataendelea. Hiyo nawaomba masela wenzangu wa Tunduma mnielewe, la kwanza. La pili, ili tuweze kubadilisha mazingira hapa, hapa lazima tuwe na kitu kinachoitwa Tunduma City. Hapa tutatengeneza Tunduma City, jiji la Tunduma, liweze kusaidia wale wote wanaotoka Kongo, wale wote wanaotoka Zambia, wale wote wanaotoka na nchi nyingine jirani. Tuna uwezo wa kuwa na Tunduma City ikawa ni kituo kikubwa cha biashara hapa, likawa ni jiji la watu wanaotoka na kuja holiday hapa Tunduma badala ya kuvuka na kwenda kwingine. Tunahitaji tutumie hiyo fursa. Tunahitaji tutumie fursa ya hali ya hewa nzuri tulio nayo Tunduma. Tunahitaji tutumie fursa ya kuwa economically allocated hapa. Yaani unajua tatizo la Chama cha Mapinduzi, akili zao bado ni za siasa za ujamaa na kujitegemea. Hawaoni kwenye nchi nyingine majiji kama ya Tunduma, miji kama ya Tunduma ni miji mikubwa sana, ni miji ya starehe, ni miji ya burudani, ni miji ya kula bata. Leo watu wanaweza wakatoka duniani wakaja Tunduma kukaa hapa na uchumi wa Tunduma ukakua, lakini leo bado tumekuwa na shida nyingi. Kwa nawaomba mkiniamini, ukweli ni kwamba tutatengeneza Tunduma City hapa na kitakuwa ni kituo kikubwa sana cha biashara na kituo kikubwa sana cha burudani kwa maana ya holiday, utalii na kadhalika. Jambo la tatu na la mwisho, hii barabara mimi nimeanza kuijua tangu mwaka 2005, hii ya kwenu. Yaani hapa leo ukitoka Mpemba ni foleni ya malori mpaka unakaribia Laela. Ni foleni ya malori. Yaani ukijiuliza, na hizi lori sio bure, hizi lori ni pesa. Yaani huu ni uchumi. Unapoyaweka malori hapa, unapoyachelewesha malori hapa, unachelewesha mzunguko wa pesa kwenye nchi yako. Leo kuna daraja linatoka Posta linakwenda Masaki, limepita katikati ya bahari. Yaani leo wamejenga daraja CCM la kutoka Posta kwenda Masaki ili mawaziri wasipate shida ya foleni. Hawafikirii foleni ya barabara ya Tunduma ambayo inaingiza mamilioni ya dola. Hii barabara hawajali. Angalia maeneo ya biashara yalivyo hivi vibanda hivi, ni aibu tupu. Wanapita wageni wanaona ndio uchumi wa boda huu, vibanda vibanda hivi ndio uchumi wa boda, ni ushamba. Mimi ninawaambia kabisa, kwa nini nilisema Tunduma tunajenga Tunduma City? Ni pamoja na hii barabara. Tutajenga barabara ya juu kutoka kule Mpemba mpaka boda, kusiwe na usumbufu huu. Anayetaka kupita chini apite chini, magari ya boda yatapita boda, yakiingia Mpemba pale hayasimami, moja kwa moja ni mpaka boda. Haya mambo yanawezekana. Nendeni Kenya mkaangalie wenzetu walivyojenga mabarabara ya juu kutoka viwanja vya ndege, kutoka stesheni za reli, muone makilomita kwa kilomita. Yaani leo barabara ndogo hii, magari madogo yapite hapa, malori yapite hapa. Lori likiharibika kidogo, njia imefungwa. Lori zikibanana hapo getini kidogo, barabara imefungwa. Lori ikianguka kidogo, maafa kwa bodaboda, maafa kwa bajaji, maafa kwa gari ndogo. Huo ushamba, mimi siko tayari. Ninawaahidi watu wa Tunduma, tutaitengeneza barabara ya juu kutoka Kipemba pale njia kuelekea Ileje mpaka boda. Hapa hapatakuwa na foleni hapa. Biashara ya kuchelewesha pesa, hizo ni sera za Chama cha Mapinduzi. Mimi sitaki kuichelewesha shilingi moja ya mapato ya Watanzania. Leo angalia haya malori, unapoteza pesa hizi. Kwa hiyo ninawaahidi ndugu zangu wa Tunduma, nawaomba mwende mtuamini Chauma, madiwani wetu mmewasikia, nawaomba muamini. Hatuna mbunge bahati mbaya, hatuna mbunge, lakini tuna madiwani, tuna rais. Masela wa Tunduma ninawaomba sana, ninawaamini mkiamua mnaweza. Nendeni, tusiwaache CCM.
Na waombeni sana tusiwaache wala kuwaamini CCM. Na waombeni mniamini, hii mwaka tumeshakubaliana. Hii nchi haiwezi kuendeshwa na fikra za zamani. Kizazi cha sasa kinahitaji rais aliyetokana na kizazi cha sasa, mwenye fikra za kileo, mwenye mawazo ya kileo, mwenye maono ya kileo, kupeleka watu ambao tayari wana umri wa kustaafu. Ndio maana tunachelewesha masela. Ndio maana tatizo la ajira linakuwa kubwa. Hawana mpango wowote wala mkakati wowote wa kuondoa ajira. Ndio maana biashara zetu zimekuwa hizo za tia maji tia maji, kwa sababu hawana mpango wowote wala maarifa yoyote. Na waomba washikaji wenzangu wa Tunduma, niamini, nipeni kura, masala tuingie Ikulu tukainyooshe nchi hii. Nchi inawezekana, inahitaji kijana anayechaji, inahitaji kijana mwenye nguvu, inahitaji kijana mwenye wakati wa kushughulikia matatizo ya nchi hii, na mimi niko tayari. Ninawaomba sana mniamini, ninawaomba sana mniunge mkono. Tarehe 29 naomba sana mkanichague ili niende nikawe rais wa Jamhuri ya Muungano, tuweze kubadilisha nchi yetu. Nawapenda sana na niwaombe radhi wale wote.